Walipigana, walikufa, walibeba vita visivyokuwa vyao. Lakini majina yao hayakuandikwa kwenye vitabu. Afrika ilisimama katikati ya vita ya dunia ya pili, lakini dunia ikaendelea kana kwamba haikuwahi kuwepo. Afrika kabla ya vita, bara lililokuwa tayari limeshinda mapambano. Kabla hata ya risasi ya kwanza kupigwa Ulaya, Afrika tayari ilikuwa imechoka. Bara hili halikuingia vita ya dunia ya pili kama mshirika, halikuingia kama adui, na halikuingia kwa hiari. Afrika iliingia vitani ikiwa tayari imefungwa minyororo ya ukoloni. Kwa miongo kadhaa kabla ya 1939, Waafrika waliishi chini ya tawala za kigeni, Waingereza, Wafaransa, Waitalia, Wabelgiji. Walitawaliwa bila sauti, bila kura, bila haki ya kusema hapana. Kwa wengi barani Afrika, vita haikuwa jambo jipya. Njaa, kazi ya lazima, kodi za kulazimishwa, adhabu za kijeshi zilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Lakini hakuna aliyejua kuwa vita inayokuja Ulaya ingemeza Afrika nzima. Afrika haikuulizwa, iliagizwa. Mnamo 1939, Ulaya ilipoanguka vitani, sauti za mabomu zilianza kusikika mbali. Lakini maagizo yalifika haraka. Kutoka London, kutoka Paris, kutoka Rome. Leta wanaume, leta chakula, leta ardhi. Katika vijiji vya Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, Afrika Kati, machifu waliitwa. Watawala wa kikoloni walikuja na karatasi mkononi. Walisema ni wajibu. Walisema ni ulinzi wa himaya. Walisema ni heshima. Lakini kwa mkulima wa kijiji cha Tanganyika, au mchungaji wa Kenya, au mvulana wa Senegal, hakukuwa na heshima hapo. Kulikuwa na hofu. Hadithi ya mtu mmoja, Musa. Musa alikuwa na miaka 19. Aliishi karibu na mto Rufiji. Hakuwa amewahi kuona mji mkubwa. Hakuwahi kuvaa viatu. Siku moja, askari wa kikoloni walifika. Walikuwa na sare. Walikuwa na bunduki. Walichukua wanaume watano. Musa alikuwa mmoja wao. Hakukuwa na maelezo. Hakukuwa na uchaguzi. Mama yake alilia. Baba yake alikaa kimya. Ndani ya wiki moja, Musa alikuwa akivaa sare ya mgeni, akijifunza lugha ambayo hakuielewa na kushika bunduki aliyokuwa haijawahi kuona. Hakuwa akienda kulinda kijiji chake. Hakuwa akienda kulinda Afrika. Alikuwa akienda kupigana vita ya Ulaya. Afrika kama uwanja wa vita. Tofauti na simulizi maarufu, vita ya dunia ya pili haikupiganwa Ulaya pekee. Afrika ilikuwa uwanja muhimu wa vita. Jangwa la Sahara, misitu ya Afrika ya Kati, pwani za Afrika Kaskazini, bandari, reli, migodi. Afrika haikuwa nyuma ya pazia. Afrika ilikuwa mstari wa mbele. Italia ilivamia Ethiopia. Mapigano yalizuka Libya, Misri, Tunisia. Maelfu ya Waafrika walitumwa kupigana, wengine kama askari, wengine kama wabeba mizigo, wengine kama walinzi, wapishi, wachimbaji. Lakini majina yao hayakuwekwa kwenye ramani za vita. Wabeba mizigo, mgongo wa vita. Kwa kila askari mmoja wa Ulaya, kulikuwa na Waafrika kadhaa nyuma yake. Wabeba risasi, wabeba chakula, wabeba majeruhi. Walitembea mamia ya kilomita, bila viatu, bila kinga. Walibeba mizigo mizito kuliko miili yao. Walilala ardhini, walipata magonjwa, walifariki njiani, lakini hawakupata medali, hawakupata pensheni, walipata ukimya. Kwa nini historia iliyafuta Afrika? Baada ya vita, hadithi iliandikwa na waliokuwa na kalamu. Vitabu vilizungumza juu ya Churchill, vilizungumza juu ya Rommel, vilizungumza juu ya Hitler, lakini havikumzungumzia Musa, havikumzungumzia yule mbeba mizigo wa Kongo, havikumzungumzia askari Mwafrika aliyekufa jangwani bila kaburi lenye jina. Afrika ilitumiwa, halafu ikawekwa pembeni, kwa sababu historia haikuwa ikimwangalia Afrika kama mshiriki, bali kama chombo. Hisia ya kwanza ya usaliti. Wakati wa Afrika walipokuwa vitani, waliambiwa baada ya vita mambo yatabadilika. Walizungumza juu ya uhuru, walizungumza juu ya haki, walizungumza juu ya shukrani. Lakini hiyo ilikuwa ahadi ya mbali. Kwa sasa vita ilikuwa bado inaendelea, na Afrika ilikuwa bado katikati yake. Hii ilikuwa mwanzo tu. Afrika haikuwa imeona mabaya yake yote bado, na damu yake ilikuwa bado haijamwagika yote.
Afrika kwenye moto wa vita, mapigano ambayo hayakuwa yao. Muziki wa sinema unaingia taratibu, nzito, wa tahadhari. Vita ilipofika Afrika, haikubisha hodi. Iliingia kwa ghafla, kwa milio ya mizinga jangwani, kwa ndege za kivita angani, na kwa amri kali zilizotolewa kwa lugha za kigeni. Kwa Waafrika wengi, hii haikuwa vita ya siasa, haikuwa vita ya mipaka ya Ulaya, haikuwa vita ya itikadi. Ilikuwa vita ya kuishi. Jangwa la Afrika Kaskazini, mahali ambapo Mwafrika alionekana lakini hakusikika. Afrika Kaskazini iligeuka kuwa uwanja wa mapambano makali. Misri, Libya, Tunisia. Majina haya yanaonekana mara nyingi kwenye ramani za vita, lakini hadithi za Waafrika waliokuwapo hapo hazisikiki. Askari wa Uingereza na Ujerumani walipigana. Majenerali walipanga mikakati. Magari ya kivita yalivuka jangwa. Lakini chini ya kivuli cha magari hayo kulikuwa na Waafrika. Walikuwa wakijenga barabara chini ya jua kali. Walikuwa wakichimba mahandaki. Walikuwa wakibeba maji kwa wanajeshi waliokuwa wamevalia sare nzito. Walikuwa wakifa kimya kimya. Hadithi ya Juma, askari asiyeonekana. Juma alitoka Kenya. Hakuwa amewahi kuona jangwa kabla ya vita. Alipofika Afrika Kaskazini, hakuelewa kwa nini yuko pale. Alipewa bunduki. Aliambiwa kusimama. Aliambiwa kusonga mbele. Hakujua adui ni nani. Hakujua kwa nini wanapigana. Lakini alijua kitu kimoja, akikataa, angeadhibiwa. Usiku mmoja, wakati wa mapambano, rafiki yake alidungwa risasi. Hakukuwa na daktari karibu. Hakukuwa na msaada. Juma alimshika mkono hadi ukawa baridi. Asubuhi ilipofika, vita iliendelea. Hakuna aliyesimama kuomboleza. Askari wa himaya, Waafrika katika sare za wageni. Waafrika walipigana chini ya bendera ambazo hazikuwa zao. Walivaa sare za Uingereza. Walivaa sare za Ufaransa. Wengine hata walilazimishwa kuvaa sare za Italia. Walifundishwa nidhamu kali. Walitenganishwa kwa rangi. Walipata mishahara midogo kuliko askari wa Ulaya. Lakini walitumwa mstari wa mbele. Walikuwa wa kwanza kushambulia. Walikuwa wa mwisho kurudi. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao yalionekana kuwa ya bei nafuu. Misitu ya Afrika Mashariki, vita isiyoonekana. Wakati macho ya dunia yakiwa Ulaya, vita nyingine ilikuwa ikiendelea misituni mwa Afrika Mashariki. Huko Ethiopia, huko Somalia, huko Eritrea. Waafrika walipigana kwenye ardhi waliokuwa wakiijua, lakini kwa niaba ya watawala waliokuwa hawajui hata majina ya vijiji hivyo. Mvua, magonjwa, njaa. Haya yalikuwa maadui wakubwa kuliko risasi. Askari wengi walikufa kwa malaria, kwa homa, kwa uchovu. Lakini vifo hivyo havikuandikwa kama vifo vya kishujaa. Vilihesabiwa kama hasara ndogo. Wabeba mizigo, jeshi lisilo na sare. Kama kulikuwa na uti wa mgongo wa vita barani Afrika, ulikuwa ni wabeba mizigo. Hawa hawakuwa askari rasmi. Hawakuwa na vyeo. Hawakuwa na silaha. Lakini bila wao, vita isingesonga. Walibeba risasi milimani. Walivusha chakula kwenye mito. Walivuta mizinga kwenye tope. Walitembea usiku na mchana. Walilala barabarani. Walifariki bila hata jina kuandikwa. Wengi wao walilazimishwa. Wengine walidanganywa. Wachache walijitolea, wakitumaini heshima au mshahara. Lakini mwisho wao ulikuwa ule ule, kusahaulika. Adhabu na hofu. Askari wa kikoloni hawakuwa na huruma. Aliyekataa kutii aliadhibiwa. Aliyejaribu kukimbia alipigwa. Aliyeuliza maswali aliwekwa kizuizini. Kulikuwa na hofu kila mahali. Hofu ya adui, hofu ya kamanda, hofu ya kurudi nyumbani bila kitu. Kwa Waafrika wengi, vita ilikuwa gereza lililo wazi, mwanga mdogo wa uelewa. Lakini katikati ya giza kulikuwa na kitu kilianza kubadilika. Waafrika walipoona askari wa Ulaya wakikimbia, walipoona mabomu yakiharibu miji ya Ulaya, walipoona wazungu wakiwa dhaifu, waliuliza maswali. Kama wao wanaweza kushindwa, kwa nini wanatutawala? Hii himaya inalinda nini hasa? Vita ilianza kufungua macho, msingi wa hasira ya baadaye. Afrika haikutoka vitani ikiwa ile ile. Ndani ya askari aliyepigana kulikuwa na hasira iliyokuwa. Ndani ya mbeba mizigo aliyerudi kijijini kulikuwa na kumbukumbu zisizofutika. Walikuwa wameona dunia, walikuwa wameona uongo, walikuwa wameona kuwa heshima haiji kwa kupigania vita ya mtu mwingine.
Lakini bado vita haikuwa imeisha, na gharama kubwa zaidi ilikuwa bado inakuja. Sauti ya mwisho, tulivu lakini nzito. Afrika ilipigana, lakini haikupigania uhuru wake bado. Moto wa vita ulikuwa unaacha majivu, na ndani ya majivu hayo mbegu za mapambano mapya zilikuwa zinaota. Ushindi usio wa kwao, vita inaisha, ahadi zinavunjika. Muziki wa polepole, wa kutafakari, hisia ya mwisho wa kitu kikubwa. Mwaka ulipokaribia kuisha wa vita, dunia ilianza kubadilika. Ulaya ilisherehekea, bendera zilipandishwa, magari ya kivita yalirudi nyumbani. Lakini kwa Waafrika wengi hakukuwa na sherehe, kulikuwa na ukimya. Mwisho wa vita, mwanzo wa swali. Habari za ushindi zilipofika Afrika, zilipokelewa kwa hisia mchanganyiko. Wengine walishangilia, si kwa sababu ya ushindi wa Ulaya, bali kwa matumaini. Walikuwa wameambiwa, baada ya vita kutakuwa na mabadiliko, uhuru, haki, heshima. Askari waliokuwa wakirudi nyumbani walibeba ndoto hizi mioyoni mwao. Lakini waliporudi, walikuta milango ile ile imefungwa. Hadithi ya kurudi, Musa anarudi nyumbani. Musa alirudi kijijini baada ya miaka 4. Alirudi akiwa mnyonge. Alirudi akiwa amechoka. Alirudi akiwa na kumbukumbu za sauti za risasi usiku. Lakini kijiji kilikuwa kile kile. Kodi bado ilikuwepo. Machifu bado walikuwa wakitii wakoloni. Heshima haikuwepo. Hakuna aliyempa kazi. Hakuna aliyempa ardhi. Hakuna aliyesema asante. Aligundua haraka, ushindi haukuwa wake. Askari bila medali. Katika sherehe za Ulaya, majenerali walivalia medali. Walipigwa picha. Walipongezwa. Lakini askari wa Afrika walirudi kimya kimya. Wengine walipata hati zisizo na maana. Wengine hawakupata chochote. Pensheni zilichelewa. Ahadi zilipotea. Kwa wengi, vita ilimaliza ujana wao bila kutoa chochote badala yake. Mfumo uliokataa kubadilika. Tawala za kikoloni ziliahidi mageuzi, lakini kwa vitendo zilihofia Waafrika waliokuwa wameamka. Askari aliyepigana alikuwa hatari. Alikuwa ameona dunia. Alikuwa ameona kuwa mkoloni anaweza kushindwa. Kwa hiyo walizuiwa, walinyamazishwa, walifuatiliwa. Viongozi wa zamani wa vita walifukuzwa kazi, wengine walifungwa, wengine walitishwa. Uhuru haukuwa kwenye ajenda, lakini kitu kilikuwa kimebadilika. Ingawa himaya zilijaribu kurejesha mambo kama yalivyokuwa, roho ya Waafrika ilikuwa tofauti. Waliuliza maswali zaidi, walizungumza zaidi, walipinga zaidi. Mikutano ya siri ilianza. Vyama vya wafanyakazi vilizaliwa. Siasa za kupinga ukoloni zilianza kuchipuka. Vita ilimaliza hofu. Elimu ya vita. Kwa Waafrika wengi, vita ilikuwa shule kali. Walijifunza kuhusu dunia. Walijifunza kuhusu siasa. Walijifunza kuhusu uongo wa ustaarabu. Waliona Ulaya ikiungua. Waliona ubaguzi ukiendelea hata vitani. Waliona thamani yao ikipimwa kwa rangi ya ngozi. Hii ilizaa hasira, lakini pia ujasiri. Hasira inayochemka chini. Kila askari aliyerudi bila heshima, kila mbeba mizigo aliyepoteza ndugu, kila familia iliyobaki bila msaada, walibeba hasira. Hasira isiyo na kelele. Hasira iliyokuwa inasubiri. Viongozi wa baadaye wa uhuru walitoka hapa, walitoka vitani, walitoka kwenye usaliti. Ulimwengu unasahau haraka. Kadiri miaka ilivyopita, dunia ilianza kusahau. Vita ya Dunia ya Pili ikawa hadithi ya Ulaya. Afrika ikawa tambihi ndogo. Vitabu vya shule havikusema mengi. Filamu hazikuonyesha Waafrika. Makumbusho hayakutaja majina yao. Historia ilifutwa taratibu, lakini kumbukumbu zilibaki. Kwa familia za Waafrika, vita haikuwa historia, ilikuwa jeraha. Babu aliyerudi kimya, mjomba aliyepotea, kaka aliyekufa mbali na nyumbani. Hadithi hizi ziliishi kwenye vikao vya jioni, kwenye nyimbo, kwenye macho ya wazee. Sauti ya mwisho, nzito na ya huzuni. Vita iliisha, lakini ukimya uliobaki ulikuwa mzito. Na ndani ya ukimya huo, Afrika ilianza kujiuliza, tulichopigania kilikuwa nini? Mbegu za uhuru. Vita inazaa mapambano mapya Afrika. Muziki wa sinema unaongezeka taratibu, sio wa vita, bali wa kuamka. Baada ya Vita ya Dunia ya Pili, Afrika haikuwa tena bara lililonyamaza. Ilikuwa imejifunza, ilikuwa imeona.
Ilikuwa imeumizwa na maumivu yaligeuka nguvu. Vita haikuleta uhuru moja kwa moja, lakini ilivunja kitu muhimu zaidi, hofu. Askari waliorudi wakiwa watu wapya. Askari wa Afrika waliporudi nyumbani, hawakuwa tena wavulana waliotii bila kuuliza. Walikuwa wameona miji ya Ulaya ikianguka. Walikuwa wameona wazungu wakikimbia. Walikuwa wameona himaya ikitetemeka. Walijiuliza, kama walitutumia kupigana, kwa nini hatuwezi kupigania haki zetu? Maswali haya hayakuweza kuzimwa tena. Kukutana kwa hasira na elimu. Baada ya vita, miji ya Afrika ilianza kubadilika. Bandari zilijaa wafanyakazi waliorejea. Reli zilileta watu waliokuwa wameona mbali. Kambi za zamani za kijeshi zikawa vituo vya mawazo. Askari wa zamani walikutana na wanafunzi. Wabeba mizigo walikutana na wafanyakazi wa viwandani. Hadithi zilibadilishana. Ndani ya hadithi hizi kulikuwa na kitu kipya, maono ya Afrika huru. Kuzaliwa kwa harakati. Vyama vya wafanyakazi vilianza kudai haki. Mikutano ya kisiasa ilianza kuandaliwa kwa siri. Viongozi wapya waliinuka, wengine wakiwa wanajeshi wa zamani, wengine wakiwa walimu au waandishi. Walikumbuka ahadi zilizotolewa vitani. Walikumbuka damu iliyomwagika. Walikataa kusahaulika. Kauli zilianza kubadilika, sio tena tunaomba, bali tunadai. Afrika inaunganishwa na dunia. Vita ilifanya Waafrika waone kuwa hawakuwa peke yao. Waliona Asia ikipigania uhuru. Waliona nchi ndogo zikiibuka. Waliona Umoja wa Mataifa ukizungumzia haki. Ingawa maneno yalikuwa mazuri, Waafrika walijifunza kuwa haki haiji kwa maneno, inachukuliwa. Hii iliwapa ujasiri wa kuendelea. Majibu ya wakoloni, hofu na ukandamizaji. Lakini himaya hazikukaa kimya. Walituma polisi. Walitunga sheria kali. Walifunga magazeti. Walifunga viongozi. Walijua hatari iliyokuwa mbele yao. Mwafrika aliyepigana vita hakuwa tena rahisi kutishwa. Mapambano yakawa magumu zaidi. Gharama ya kuamka. Harakati za uhuru hazikuja bila damu. Waandamanaji walipigwa. Vijiji vilichomwa. Viongozi walikamatwa. Lakini hofu haikurudi. Kwa kila aliyenyamazishwa, wengine waliinuka. Vita kama kioo. Kwa Waafrika wengi, vita ya dunia ya pili ikawa kioo. Iliwaonyesha kuwa uhuru hauwezi kuazimwa, kuwa heshima haiombwi, kuwa historia inaweza kufutwa isiposimuliwa upya. Na sasa Waafrika walikuwa tayari kusimulia historia yao wenyewe. Mwisho wa utawala wa kimya. Ingawa miaka ilipita kabla ya bendera kubadilika, mwelekeo ulikuwa wazi. Vita ilikuwa imeweka msingi. Askari wa zamani walikuwa walimu wa mapambano. Maumivu yalikuwa mafuta ya mabadiliko. Afrika ilikuwa imeanza safari isiyoweza kurudi nyuma. Sauti ya mtangazaji, nzito lakini yenye tumaini. Vita haikutoa uhuru, lakini ilifungua mlango, na Waafrika hawakuwa tayari kuufunga tena. Kumbukumbu iliyonyamazishwa. Kwa nini historia ya Afrika lazima isimuliwe upya? Muziki wa polepole, wa huzuni na heshima, kama kumbukumbu ya waliopotea. Vita ya Dunia ya Pili imeandikwa mara nyingi. Imeelezwa kwa ramani, imeelezwa kwa majina ya majenerali, imeelezwa kwa ushindi na kushindwa. Lakini simulizi moja imeachwa nyuma. Simulizi ya Afrika. Ukosefu wa makaburi, uwepo wa deni. Katika nchi nyingi za Ulaya, makaburi ya vita yana majina, yana maua, yana bendera. Lakini kwa Waafrika wengi waliokufa vitani, hakuna jiwe, hakuna kumbukumbu rasmi, hakuna hata picha. Walikufa mbali na nyumbani, walizikwa bila majina, walifutwa kwenye kurasa za historia. Lakini deni lilibaki, kumbukumbu zilizoishi kupitia watu. Historia ya Afrika ya vita haikuishi kwenye vitabu, iliishi kwa watu. Kwa babu aliyekaa kimya kona ya nyumba, kwa nyanya aliyepoteza kaka yake, kwa familia iliyosubiri mtu ambaye hakurudi. Hadithi hizi zilisimuliwa kwa sauti ya chini, kwa heshima, kwa maumivu na kwa hofu ya kusahaulika. Kwa nini dunia ilisahau Afrika? Kwa sababu historia mara nyingi huandikwa na wale waliofaidika zaidi. Afrika haikuonekana kama mshindi, haikuonekana kama mhanga. Ilionekana kama rasilimali ya watu, ardhi na damu. Na rasilimali hazipewi kumbukumbu. Kurejesha heshima kupitia ukweli. Lakini ukweli hauwezi kufutwa milele. Leo tunapoangalia nyuma, tunapohoji simulizi rasmi, Tunapouliza maswali magumu, tunarejesha heshima, si kwa kubadilisha historia, bali kwa kuikamilisha. Afrika kama mshiriki, sio kivuli. Afrika haikuwa kivuli cha vita, haikuwa nyuma ya pazia, haikuwa kando ya historia. Ilikuwa katikati yake. Kwa askari waliopigana, kwa wabeba mizigo waliobeba mzigo wa dunia, kwa familia zilizovunjika, kwa ndoto zilizocheleweshwa. Afrika ilichangia kwa gharama kubwa. Wito wa kukumbuka. Kukumbuka si tendo la zamani, ni wajibu wa sasa. Kila hadithi ya Mwafrika aliyepigana ni kioo kinachoonyesha gharama halisi ya vita, na bila kioo hicho, historia inabaki nusu. Kwa vizazi vijavyo, kwa vijana wa Afrika leo, vita ya dunia ya pili inaweza kuonekana mbali, lakini athari zake zipo katika mipaka ya nchi, katika mifumo ya siasa, katika mapambano ya heshima. Kujua historia hii si kwa ajili ya chuki, ni kwa ajili ya ufahamu. Hitimisho la kimya lakini zito. Muziki unapungua taratibu. Sauti ya mtangazaji ya chini yenye heshima. Walipigana bila kutajwa, waliteseka bila kutambuliwa, walirudi bila kusherehekewa. Lakini bila wao, historia ya dunia ingekuwa tofauti. Afrika haikuomba nafasi katika vita ya dunia ya pili, iliibeba. Na sasa ni wakati historia irudishe heshima hiyo.